Tumepata madini kweli imara sana. Hebu ngoja nianze kuongea na mshindi hapa. Ni mshindi wa Mbeya, lakini kumbuka sio mshindi kabisa. Usije ukaenda kutangazia nyumbani wewe mshindi kabisa.
Sio kitu kidogo, hata kuwa mshindi hapa Mbeya tu ni mwanga pia, mwanga mzuri. Naamini kweli wanaenda mikoa, wanaenda Dodoma. Hapa Dodoma kuna watu wako na talenti, wataenda Mwanza pia, nafikiri na Arusha kama nitakuwa niko safu watakuja Dar. Vipaji tunajua ni vingi, lakini hata kwa hapa tu tulichofanya ninaamini watu wakubwa na tunaamini tunaenda kushinda. Yani sio rahisi, ni wakati wa Bwana. Yani Mungu amefanya kitu, Mungu amefanya kitu. Sasa wakati wa Bwana kuzuia ni kazi sana. Haya ni mafuriko blaza ya baraka.
Inaumiza, lakini itabidi iwe hivyo. Hawa ndo washiriki wetu watatu ambao usiku huu wa leo.
Eliudi ni mshindi wa pili, si ndio?
Yes.
Ehe, karibu kwenye mic tuzungumze.
Welcome.
Manake kuna
Kwanza Eliudi, wewe ni Mbeya sehemu gani pale?
Mimi napatikana Mbeya pale Nzovwe.
Nzovwe.
Nzovwe alisema siku ile.
Ndio napojenga barabara.
Yeah, ndio nipo ahidi barabara. Na barabara ambayo niliwaahidi ni kwamba yani mimi kwa kushinda kwangu na watoto wengine pale Nzovwe nao wanaweza kushinda. Kwa hiyo ni barabara ya maendeleo.
Sio barabara ya kujenga, barabara ya maendeleo.
Yani nimewachongea njia ya maendeleo.
Kukuelewa vizuri.
Mimi kwanza kipekee sana napenda kumshukuru sana Mungu, lakini pia nilishukuru kanisa sehemu ambayo nilikuwa ambapo nasali pale na mchungaji wangu Venance Msukwa, kwa sababu wamenisaidia sana kwenye kuomba. Unajua haya ni mashindano. Haya ni mashindano kiukweli. Mimi kitu nilikuwa namuomba Mungu kwa sababu tayari watu walikuwa wanaamini kwamba nina kipaji. Nilichokuwa namuomba Mungu ni kibali. Unajua kibali ndo kimebeba mafanikio ya vitu vingi sana. Unaweza ukawa unajua sana vitu, hatukatai ni mkali. Kwa mfano tulioshiriki wengi ni wakali sana. Lakini walisahau eneo hilo la kibali. Ndio maana unaweza kukuta mmeenda kuapply kazi, anapata mtu wa kawaida ambaye hata mmemzidi ma CV. Kuna kitu kinaitwa kibali. Ndio hicho Mungu ametujalia sisi kwa wakati huu. Na mwaka huu ulikuwa ni, nasema ni wakati wa Bwana, ilikuwa lazima tu litimilike, yani tuwe hivi kwa sababu tuko wengi, tunatoka kwa mafungu mafungu. Kwamba leo wametoka hawa watano, Wasafi inaweza kusimama na sisi, lakini kupitia sisi kama tutakuwa positive kwenye jamii tunaweza tukasaidia watu hata zaidi ya 5,000 huku nyuma. Kila mtu akienda na watu wake. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Mashindano kwa kweli yalikuwa ni magumu, yani ni magumu. Mimi mwenyewe nimefika pale mbele, yani kama wangesema nirudi tena ningeshindwa cha kuongea kwa sababu sikutarajia kile. Pale ndo niliuona mkono wa Bwana. Kwa kweli watu walikuwa wakati naingia nikamuomba Mungu, nikasema Mungu achilia kicheko. Ili kama kuna mtu alikuja alisema siendi kucheka, ukamchekeshe mwenyewe. Kwa hiyo yamkini hazikuwa joke kali, lakini Mungu alikuwa eneo lile, watu walikuwa wanafurahi. Na hii sisi ndo maana makomediani wanaishi muda mrefu sana, kwa sababu kumchekesha mtu, kibiblia inasema furahini katika Bwana, anasema furahini. Kwa hiyo unatibu maisha ya watu wengine. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanafarijika. Hata kama mtu alikata tamaa, akija akicheka kwa ajili yako, yule mtu anageuka anaanza kukuombea. Mungu akubariki sana. Yaani ulinifurahisha. Kwa hiyo kile kitu sisi tunafanya ni huduma pia, tusisahau. Kwa hiyo naishukuru sana Cheka Tu kama platform, lakini Wasafi tunaishukuru, mmetupa airtime ambayo sasa hivi nikifika Mbeya nafikiri naweza nikapokelewa. Mbunge wangu amepewa taarifa. Kuna mtu alienda comment kwenye peji yake akasema mama Eliudi ameshinda hela na Rayvanny alipita kumpa, akasema wacha we. Kwa hiyo tayari mbunge anajua.
Mbunge anajua.
Ya, Mbeya inajua. Kwa hiyo naishukuru sana Wasafi, mmetupa airtime.
Ulipata shilingi ngapi Eliudi?
Kiukweli zilikuwa kama nitasema najenga nyumba labda ya vyumba 6, ile hela inatosha kwenye msingi upande wa chumba changu na sebule. Ilikuwa ni hela nzuri. Ilikuwa ni hela nzuri, ila kwa sababu kuna nadhiri zangu nilimwambia Mungu akiniwezesha. Kwa hiyo vitu vingi nafanya kwanza kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo ile pesa watu wasije wakatarajia, wasubiri hiyo nyingine itakapokuja tutaangalia. Kwa hiyo kuna vitu niliweka nadhiri.
Okay.
Ya, namshukuru sana Mungu, nawashukuru sana Sister Dida, Juma, kaka, mlitupa platform. Yani siku ile tulivyosikika hapa kiukweli followers kule tulikuta wanamiminika hadi tukasema mmewatuma.
Babu Idi. Na hapo tuka tumeshaingia kwenye vipindi tofauti tofauti.
Ya, kwa hiyo mlitupa ya time kubwa sana.
Lakini tulivyoingia kwenye mashamsham. Yaani tuliingia mgawa mara kwanza, sio?
Yeah.
Mara pili tukaingia The Switch.
Yeah. The Switch ilikuwa mwisho.
Cha nanili mashamsham.
Yeah.
Sasa tumeingia kwenye mashamsham tunatoka ni kila mtu wale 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 DM followers.
Wale yani tulipata ya. Wote tulipata.
Pigeni
Tunawapigia makofi,
Makubwa
makofi.
tunawapigia makofi.
sana.
Tunawapigia makofi, tunawapigia
Asante sana.
Sana.
makofi. Ya.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinasikilizwa sana
Mimi nahisi pia
Ya.
na watu.
na kupendwa kwenu.
Sana.
Ya,
Okay.
Watu wanawapendeni sana.
nakupenda kwenu ya, yani tulichukua mashabiki wenu baadhi.
Shukran sana.
Kwa hiyo tuna Waswahili
Tena.
Sisi Waswahili wenzenu.
mlituongezea Waswahili. Na wale ndo wana support kweli kweli.
Sawa sawa.